A family from Gitaraga village in Kirinyaga County is appealing for justice following the death of their kin who died at the Kenyatta National Hospital. 31-year-old John Mwangi succumbed to injuries sustained during the anti-finance bill protests in June, which saw him bedridden for nearly 8 months. As you'll hear now from Laura Otieno, the death has once again sparked calls for justice for hundreds of families who lost their loved ones during the protests.
At Gitaraga village in Ndia, Kirinyaga County, family and friends have gathered at the home of Margaret Wambui to offer their condolence messages. Wambui lost her 31-year-old son who was receiving treatment for injuries sustained during the anti-finance bill protests. Frustrated with the poor state of his business, John Mwangi joined hundreds of youth in Kirinyaga town for the protests.
Sasa yeye akatupiwa tear gas ikaanguka kwa kwenye miguu yao wakiwa wanaume tatu, vijana watatu, wakachomeka vibaya sana. Alikuwa anasema walichomeka mbaya sana mpaka wakasirahi, ndio akachomeka zaidi.
Sasa John alipelekwa Kenyatta akaadmit huko na akawa huko miezi 8. Sasa kupitia ile uchungu alikuwa nayo ikamfanya mpaka akaaga dunia.
The family is now staring at a 1.2 million shillings hospital bill as well as funeral expenses. John's death sparking calls for the implementation of the agreement signed between President William Ruto and his broad-based counterpart Raila Odinga on the compensation for victims of the anti-government protests.
Tulikuwa na huzuni katika kijiji hiki kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa akitegemewa na wazazi kwa ajili ya daily bread, na tungeomba kwamba haki yake itendeke kwa sababu kuandamana ni democracy, na vijana walikuwa wakitenda haki yao.
Serikali tunawaomba mkikuja Mount Kenya tour, kujeni pia mkituambia hizi familia zinalipwa lini, ama mkiweza mkuwe msha wa sort hiyo compensation, na ndio mkikuja hapa tusiulizane hizo maswali hapa ground.
The body is at the Kenyatta Hospital morgue. Laura Otieno, Citizen TV.